Mimi ni mwandaaji wa matamasha ya mziki Tanzania. Nilianzia hapa Tanga tangu mwaka 2009 kama sikosei. Sasa kuwaiteni leo ni kwa sababu nina show moja ambayo iko tofauti sana. Iko tofauti sana. Na huenda watu wa Tanga wangefurahishwa na wangependa hiyo show. Mmoja ya msanii katika show hii ni msanii ambaye tulishampa rest in peace wote tukiamini amefariki. Msanii mwenyewe ni Meja Kunta ambaye anatamba na wimbo wa Mamu na wimbo mpya ambaye ameshirikiana na Lavalava unaitwa Wanga. Tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu 2020 ndio natarajia kufanya hiyo show ya Meja Kunta, msanii wa Singeli Chipkizi anakuja vizuri sasa hivi, pamoja na msanii kutoka WCB Lavalava. Sasa usiku huu wa kuyo wake tunaita kama jina ambalo limevuma, tunataka uwe pia ni usiku wa kiasili. Na mji wetu wa Tanga kuna wasichana tu wa kimjini ambao wana majina yao, lakini pia nataka katika usiku huu watu waende wakawajue wasichana wa zamani walikuwa wakina nani, waliotamba zamani enzi hizo. Usiku wa kihistoria, usiku ambao utakwenda kuleta picha tofauti, ambao show hiyo tutaifanyia hapa hapa nyumbani hoteli, sehemu ambayo nina history ya show nyingi ambazo nimefanya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sina historia mbaya kwenye matamasha yangu yote ya show ambayo nimewahi kuyafanya. Nilitamani sana kiingilio kiwe kikubwa, lakini sikuiona hiyo sababu, kwa sababu tayari tumeshasema kwamba ni usiku wa kiasili na nataka kiwe ni kitu cha watu wote kuenjoy. Atakayewahi mapema atalipa shilingi 7,000, lakini wale watakaokuja kuanzia saa 6 watalipa shilingi 10,000. Kwamba leo natangaza rasmi kwamba sasa nataka kumtoa mwanamuziki wangu mwenyewe, kwa sababu kwanza nawezaje kuandaa show nikaipromote wakaja maelfu ya watu? Kwa sasa nimefikia mahali sasa hivi nataka msanii wangu mwenyewe, nataka kupata msanii wangu nimtoe mwenyewe, na niko tayari sasa hivi. Kwa hiyo msanii wa Singeli wa Tanga akiwa anafanya muziki wa Singeli namualika kwenye tamasha hili. Hili ni tamasha la asili la watu wa Tanga. Kwa hiyo ina maana yule ambaye anapenda Singeli ataenjoy Singeli, yule ambaye hapendi Singeli ataenjoy nyimbo za Lavalava, yule ambaye hapendi Singeli, hapendi Lavalava ataenjoy ngoma za asili. Katika lile tamasha kuwepo na vyakula vya kiasili. Usiku wa kuyo wake, wenyewe ndio wanavyoita usiku wa kuyo wake, kuyo wake. Kwa hiyo siwezi kutishwa na matamasha yaliyopita yamekosa watu. Kuna sababu za kukosa watu. Zipo sababu. Ninapoandaa tamasha najituma, yani silali, siridhiki na maisha ambayo niko nayo. Na haso na kisha kwamba maana hata Mungu anampenda mtu ambaye anahangaika. Tanga hela ipo. Lakini hebu tuweni serious watu wa Tanga. Tuungane, waandishi wa habari na wadau na wafanyabiashara. Tuone kama Tanga tuwezi kufanikiwa.
Arbaab TV, the heart of entertainment.